Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi. Leo tumeletea tena masuala yetu ni yale yale ya kuhusu mambo ya pete. Hizi ni pete ambazo ni za bahati, ni pete ambazo zimetengenezwa kwa dua na pamoja na dawa za mvuto. Hizi zinaweza kukuvutia pesa, lakini kama unafanya shughuli zako, biashara ama kazi, yani tunasema zinaongeza spidi. Kuna watu wengine wanapoambiwa pete za bahati, sidhani kwamba wao wanafikiria nini, kwa sababu unapoambiwa pete ya bahati ama pete za mvuto, ni kumaanisha kwamba ni kitu kukung'arishia nyota yako ili kuwa imara katika shughuli zako unazozifanya. Lakini watu ukiwaambia hivyo, ama akichukua pete anafikiria kwamba pete itakuwa ikimletea pesa, akiamka anazikuta pesa zimekuja. Kwa namna hiyo tusidanganyane, kama yalikuwepo basi ni zamani, bali saa hizi kuna pete za mvuto ambazo zinavuta, zinakung'arisha nyota yako ili kuongeza spidi ya mambo yako, hiyo ni kazi ama biashara, kuvuta wateja kutoka sehemu mbalimbali, kaskazini, magharibi, kusini na mashariki. Kama wewe unauza mtumba na mwenzako anauza mtumba, lakini unaweza kuta wewe unaweza kunyakua wateja wake wakahamia kwako kutokana na ile biashara yako kuonekana ni bora na yenye mvuto na nguvu pia. Lakini watu mnafikiria vingine kabisa. Ukitaka pete za kafara, basi labda ndizo zinaweza kufanyia hivyo, lakini kaa utambua kuwa utakuja kujuta baadaye. Mimi ni hayo ujumbe wangu kutoka kwa Sharifu Ramadhani. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Bye bye.